Semaga the moment we've all been waiting for. Ule muda na saa wote tumekuja hapa kusubiri kumwona huyu mtu mweusi akituchekesha, si ndio? Kwa heshima yake mimi namheshimu sana brother yangu, rafiki yangu. Mimi ni corporate MC, mara nyingi sipoki kwenye hizi mambo ya kuchekesha sana, lakini this is the first time I do this, kwa hiyo ni nafasi kubwa sana kwangu na heshima kubwa. Kwa heshima ya brother yangu, naomba wote tunyanyuke. Na akiingia wote tunacheka. DJ tupe mziki, karibu sana. Wote tunyanyuke jamani, wote tunyanyuke. Makofi tafadhali kwa Coy Mzungu. Makofi tafadhali kwa Coy Mzungu.
Yeah, all right. All right. Unaweza ukapiga shangwe kama umependa. Aha. Aha. Sasa hapa ningekuwa na mdada mmoja.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए, तुम पास आए।
Ehe. Aha. Sijasikia kakigelegele na makofi kwa Mwafrika. Hey. Woo! Oh my God. Ah, you can settle down. Kaa, unaweza kukaa. Unaweza kukaa. Wahindi wana visa. Unajua kwa nini nimeingia na nyimbo ya Kihindi? Unaweza ukaguess kwa nini? Hii ni family edition. Karibuni sana kwenye Cheka Tu Family Edition. Hii ni family edition. Hakuna watu wanazaliana kama Wahindi. Tunabishana? Tunabishana kupeleke Kariakoo. Yaani anaweza akatokea Mwindi bwana mambo yake sivyo. Anaweza akatokea mume wake kabisa na mke wake pale wakakaa pale, mke wake akamwambia, Baba Naiji, tayari tuna watoto 9. Nadhani inatosha. Baba Naiji sababu anayoitoa kwa nini wazae wengine, utasikia tu anamwambia hapana, hiyo lazima taongeza 2. Mke wake anaanza kuargue sasa, anamuuliza kwa nini tuongeze wa pili? Najua nani atapanda ile Noah. Ushawahi kuona Wahindi wanamiliki gari ambayo sio Noah? Lazima achukue Noah nini ili iweze kufiti watoto wengi na yeye na mke wake na wengineo wote. Seti. Hey, mzazi anamwambia eti tuongeze watoto wawili kwa sababu tu ya Noah. Ipandwe wajae. All right, ladies and gentlemen, thank you so much for coming. Nimefurahi sana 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 kuwaona. Cheka Tu Family Edition. Leo I won't be the man of the match. Nina comedian wengi sana ambao nitakuwa nimewapa opportunity ya wao kufanya kile ambacho wanakiweza kukifanya. Tuwapigie makofi comedian wote walioandaliwa kwa ajili ya show ya leo. Family Edition, Family Edition. Kuna watu ukiclick neno family inakuja vitu vinakuja vya ajabu ajabu. Nakumbuka kipindi kile umekuja na kitu kizuri nyumbani kwenu, baba anakuambia umetoa wapi? Kama ni mtoto wa kiume umeanza wizi. Kama ni mtoto wa kike umeanza kujua wanaume. Yaani ilikuwa usitokee na kitu chochote kizuri. Ilikuwa ni kitu kibaya kabisa. Lakini tuwapigie makofi baba zetu kwa kutulea vizuri. Na family edition, ukitajua familia kuna kitu kinakujia kichwani eh? Kuna kitu kitu kinachonijia kichwani ni jinsi gani familia yetu ilivyo. Nadhani Cheka Tu iliyopita niliwaambia complications zilizopo. Kuna mwingine anajifanya genius sana, yeye ni mambo unique unique tu, anapiga mboga, hawezi kula. Yaani anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe vinamshangaza. Ni mtu wa uniqueness. Kuna dada yangu ninayemfuata mimi, yeye ni mnunaji. Anaweza akaamka asubuhi amenuna tu. Ukimuuliza Deliza nini tatizo? Sijisikii tu kuchekacheka ovyo. Dada, asubuhi yote hii unanuna afu unasema sijisikii kuchekacheka ovyo. Na kaka yangu mkubwa hapo, yeye ni bondia. Yeye ni chochote anapiga. Achukui dakika 3 mbele ni ngumi. Sasa familia yetu bwana inajitosheza. Unajua mkizaliwa tumbo moja kuna jinsi mna fit tu eh. Dada yangu ananuna sana, kaka yangu ni bondia.
Kwa walikuwa wanaongoza sana kwa kugombana, kwa sababu akikutana naye amenuna, unanuna nini? Unanuna nini? Anachukua kofi. Hataki anune nune ovyo. Hey, dadangu mkubwa kabisa, yeye ni cute tu, yani unamwona amekaa kama mdoli muda wote. Yaani ni mzuri mzuri tu. Yaani unamuona hivi, jamani jamani. Kwa ulimwengu wa sasa hivi kila ukimwona unajisikia sema, "Yo jamani." Mtu mmoja ambaye anaweza kupiga keyboard, unajua. Usije hapo kaanza ki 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 ki, najua, nawajua. Marafiki zako wanakuambia unaweza. We ni noma. Alafu baada ya kuita tu hivyo nashangaa unakuja hapa na wewe kimbelembele. Nimeita anayejua. Na usifikiri nitaanza kujaji zile key zako, si no no no. Unajua, najua utakuwa unajua. Yaani unagusa tu. Wewe bwana, mbona unauchuna? Wewe si unapigaga kanisa fulani? Wakaka mabrazameni. Hapa anataka, anaogopa kuambia eti mpiga vyombo kanisani yule. Njoo hapa upige. Iko hii keyboard imeconnectiwa eh? Eddie, connect hii keyboard, connect hii. Nataka nionyeshe tunaweza tukapataje talents katikati yetu hapa. Alafu ikawa unaijua nyimbo ya hapo sasa kwa asiyejua kuimba. Unajua nyimbo ya uwaga tunamkwala. Kwanza kwenye kutest tunakana. Alafu huwa tunajiwai. Leo sauti yangu haiko poa. So nitaimba hivyo hivyo. Sauti yangu haiko fresh. Ila hivi karibuni nimepata matatizo ya sauti. Nitaimba hivyo hivyo. Hujui kuimba, tunajua. Unatuseti ili baadaye eti baadaye kwenye comment tuje useme lakini unajua hii jamani anaimba lakini ndio japokuwa sauti yake ni nani? Ulijuaje juaje huyu ni mama yako?
The first day aliponizaa, yani tangia nilivyokuwa mkubwa, yani she used to care about me.
Oh! Mwingine hivi vitu ni vigeni. Ulijuaje huyu ni mama yako? Ana ni chapa. Ni mama kwa sababu najua mama wanachapa, wanafinya. Yaani ndio kitambulisho cha mama yako. Mtoto anakuambia tangu tu nilivyozaliwa, nilivyokuwa, and she used to care about me. Yaani amegundua ni mama yangu baada ya kuona ile care kwamba ni mama eh? Au wengine haya. Una kipaji Gideon?
Yeah.
Una kipaji gani?
Na kipaji cha kuimba.
Oh.
Yeah.
Hawa dada mnajua kukaza. Swala ile alilotamka Gideon na kipaji cha kuimba, nilikuwa nataka nisikie tu ah! Una kipaji cha kuimba.
Yeah.
So nikupa chance hapa ya kuimba, unaweza kaimba?
Yes.
Oh, unaweza kaimba kweli?
Kweli.
Unajua kuna keyboardist pale.
Yeah.
Akupigie nyimbo gani?
Unajua nyimbo amenifanyia amani? Yeah?
Ah, okay. Okay, tusikilize bwana. Mambo mengine tupo hapa wote, tunakuona, huwezi kutudanganya kitu. Una kipaji cha kuimba, unaimba, tunakupa nafasi tu. Kazi ya kwako na keyboardist.
Amani. Oh, amani. Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
We, sijakutafutia show. Huyu mtoto mbona anataka kufanya kama vile ndio nimemwandalia yeye. Hii ni stand up comedy show, he? Eti mtoto mpaka anaanza kulemba kabisa eti. Ah. Watoto wenzako wanaimbaga amani. Ndio watoto wanavyoimba. Kuna kitu sijasikia, hebu imba, imba tena. Imba tena nikusikie.
Amani, oh, amani, Lord, kaondoa.
Samahani, mama unamchapa mara ngapi huyu mtoto? Labda kwa mwezi, wiki. Tuliongelee kwa ujumla basi kwa mwaka.
Huwa unamchapa mara ngapi?
Kwa kweli wewe si mchapi.
Mama, usijisafishe macho mbele za watu.
Yupo mwenyewe.
Naam, Koi, mara nyingi tumekuwa tukiona show zako mbalimbali, lakini kwa nini safari hii Cheka Tu imekuwa ni family audition?
Sasa hivi imekuwa family edition kwa sababu Cheka Tu ya kwanza tulisema tunajenga nyumba kwa ajili ya comedians. Sasa tulivyojenga nyumba kwa ajili ya comedians tumetengeneza familia. Sasa tukaona Cheka Tu inayofuata iwe ni family edition. Ikusanye watu kwa lengo la kuambia watu kwamba tunaleta comedy ambayo inaweza ikasikilizwa na baba, mama, watoto wote. Na ndio lengo la kufanya Cheka Tu Family Edition. Yeah.
Unafikiri baada ya hapa wewe unatarajia kuona nini kwa wazazi wengine ambao walipata nafasi pia kuweza kuja hapa leo?
Natarajia kuona wazazi wengi au wazazi ambao wanaweza wakaruhusu watoto wao kutumia vipaji vyao. Na nimeona hivyo, nimeona hata leo kwenye Cheka Tu tumeona wazazi ambao wameruhusu watoto wao wametumia vipaji vyao. Ni kitu ambacho kinafanyika Tanzania, labda tu hakijawa displayed kwenye media, lakini tunaweza tukafanya motisha wazazi wengi wakaona kwamba ni muhimu mtoto kutumia kile kitu ambacho amezaliwa nacho kama kipaji.
Mwisho kabisa, una ujumbe gani kwa watu ambao wanakuwa ni wagumu ama watu ambao wanaona is the comedy show ni vitu vya kawaida tu?
Ushauri umeshakuwa mwingi sana. Nadhani watu wameshauri sana. Nadhani ni kutake action tu katika lile ambalo unaona ni sahihi na tukalifanya. Kama ni sahihi kumruhusu mtoto wako akatumia kipaji chake, mruhusu akifanye. Kwa hiyo ni it's time to take action. Tusio watu tunashauriana sana Watanzania. Tunatiana moyo sana, lakini tukichukua action katika yale mambo ambayo tunashauriwa kila siku, unajua hivi vitu vipo. Watu wanashauriwa sana, watu wanaambiwa sana. Wanaambiwa jinsi ya kuwaruhusu watoto wao wakatumia vipaji vyao, jinsi ya kuona kipaji kinavyoweza kuwa thamani. Lakini sasa take action basi ili tuweze kufanya vile vitu katika uhalisia wake.